بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على خير خلق الله أجمعين، رحمة الله للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائد غر المحجلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Ikiwa tupo katika ziara ya da'wa katika mji huu wa Isiolo ambayo ilianza kuanzia siku ya Thursday, walillahi alhamdu wal minna, na program rasmi zikaanza siku ya Friday, ikiwa lengo ni kuhuisha nafsi zetu kwa imani na kuongeza maarifa katika upande wa dini yetu. Walillahi alhamdu wal minna, mashayikh hafidhahum Allah wa baraka fihim, na ndugu zetu ambao wameandaa ziara kama vile hii, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala wajazi kila la khairi na wajalie juhudi ambazo kwamba wamezitoa kuhakikisha ndugu zao wanafaidika fi mizani hasanati, bali na sisi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua kuwa ni miongoni mwa watu ambao kwamba wamehudhuria na kuhakikisha kwamba wanafaidika na hizi majalis za kiilmu ambazo zinatolewa. Jambo la kwanza tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atakase nia zenu na atakase nia zetu sote, iwe wale waliokuja kutulingania kazi yao ikuwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao kwamba wamekuja kusikiliza wao wamekuja kusikiliza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mihadhara inaendelea na mashayikh wanaendelea kutoa faida na multaqa unaendelea hapa Al-Falah Islamic Center. Mihadhara ile ya amma public lectures zile zinakuwa zina inua na zina boost imani ya mtu. Ndio ukienda katika muhadhara mmoja utapata hamasa ya kufanya khairi siku mbili siku tatu, na ukihudhuria katika nadwa utapata morali ya kufanya khairi, alhamdulillah. Lakini ikhwani, kuna jambo kubwa sana ambalo kwamba yatakikana tulifahamu. Jambo lenyewe ni gani? Baada ya kusikiliza hii mihadhara na baada ya kusikiliza haya madarsa, sisi tunaondoka na nini? Sisi tunaondoka na nini katika maisha yetu? Huu ni mukaddima before niingie katika topic yangu. Jiulize, toka muhadhara umeanza mpaka leo, toka mashekhe wameanza kuzungumza mpaka leo, wewe umeondoka na nini ewe Muislamu? Kile ambacho kwamba umeondoka nacho itakuwa ndio chakula chako ambacho kwamba utaendelea kukitumia kila siku. Lidhalika hii mihadhara inasaidia kuongeza imani ya mtu. Lakini mimi usulubu wangu wa leo hautakuwa usulubu wa muhadhara. Sitafanya muhadhara. Kwa hiyo kama ulikuja kusikiliza muhadhara, badilisha nia. Leo mimi sitafanya muhadhara. Leo mimi nitasomesha kitabu. Falidhalik, kama ulikuja kusikiliza muhadhara, badilisha nia. Na biidhnillah tabaraka wa taala, naamini kama utatakasa nia yako utapenda hii ambayo kwamba tutaisoma na pengine wewe ndio utaitafuta umalizie. Hii inaitwa manzuma ya Abi Ishaq al-Ilbiri rahimahullah, al-manzumatu ta'iya Abi Ishaq al-Ilbiri. Ni mshairi ameandika mashairi ambayo kwamba yanamhimiza mtu katika masala ya zuhdi, uchamungu, na masala mazima ya kutafuta ilmu, ambayo tumesema uhakika wa hii mihadhara ni kuwahamasisha watu. Ndio maana mkisikia mara nyingi mashekile wakizungumza wanaambia watu wasome, hatuwezi kuyajua haya kama hatumjui Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini na wewe pia huwezi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa mihadhara ya siku moja ama siku mbili. Lazima utafute kitu, kama ni kitabu, kama ni darsa fulani, soma ibada yako. Kama ni sala, isome vizuri sala ujue.
Sheikh hawezi kuja akatoa muhadhara akafundisha swala. Swala iko na wajibati, iko na arkani, iko na shurut, hayo utayapata katika vitabu. Lidhalika Muislam, tia nia kama umekuja katika hii majlis kuweza kupata faida ya kusikia mandhuma kama vile hii. Na inshallah itakuwa ni taaliki yasira, taaliki nyepesi sana ili tuweze kufikia katika muradi. Sasa nawauliza swali, mko tayari kusoma hiki kitabu? Ha? Mko tayari? Basi biidhnillah, basi qari tusomee mandhuma kiasi kisha tutaanza kufanya taaliki biidhnillah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال الإمام إبراهيم بن مسعود بن سعد القطان الإلبيري الأندلسي رحمه الله في تائيته: تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهتا، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت.
Hasbuk, barakallahu fik. Tayib. Hii mandhuma inaitwa mandhuma ya Abi Ishaq al-Ilbiri Taiyya, katika inahamasisha watu katika uchamungu na katika kutafuta ilmu. Imam Abi Ishaq al-Ilbiri rahimahullahu ta'ala, ili iwe ni nadwa fupi tusitie taaliki ndefu sana, tuanze kufanyia tarjama inshallah haya maneno biidhnillah ta'ala, lakini kama tutapata sharhi kiasi baada majlis nyingine kama ambao kwamba si hii. Beti ya kwanza Sheikh anasema tafutu fuadaka al-ayyamu fatta watanhitu jismaka as-sa'atu nahta. Tafutu fuadaka al-ayyamu fatta. Tafutu manake inakata, tafutu fuadaka, moyo wako unayakata, al-ayyamu masiku, fattan kuyakata. Kukata manake yajulikana, eh? Moyo wako unakata haya masiku, kila pumzi inavyozidi kutoka moyo wako unazidi kukata haya masiku ambayo kwamba uko nayo. Kama ulikuwa na siku 200, kila unavyozidi kuendelea kutoa pumzi moyo wako unazidi kukata haya masiku. Watanhitu jismaka saatu nahta, na mwili wako unayachonga masaa, hours. Mwili wako kila siku unavyozidi kwenda na umri wako unavyozidi kwenda unayachonga yale masaa, manake masaa yanakuwa yanapunguzika. Ni kama vile uko na kitu kama vile hiki, kila siku unakikata kidogo kidogo. Falidhalika wewe mwili wako kila siku unayakata masiku. Watad'uka almanunu duaa sidqin, lakini muda ambao kwamba moyo wako unayamaliza masiku na muda ambao kwamba mwili wako unamaliza haya masaa, tad'uka almanunu duaa sidqin, mauti yanakuita mwito wa ukweli kabisa. Kila siku mauti yanakuita, ayuha muslim, kila siku binadamu anakuita mauti, anakwambia kama anavyosema mshairi, inna daqqatu qalbi almar'i qailatun lah inna alhayata daqa'iqun wa thawani. Pumzi yako inavyozidi kutoka katika mwili wako, yale masaa na ile pumzi inakwambia hakika haya maisha ni dakika chache na ni sekunde chache. Lidhalika umri unavyozidi kwenda, elewa ya kwamba mauti yako mbele yako. Ala ya sahi anta uridu anta, mauti anakwambia mimi nakutaka wewe. Muda ambao wewe umekaa hutaki kuswali, hutaki kufanya ibada, umri unakwenda, mauti kila siku yanaendelea kukuita. Araka tuhibbu irsan dhata khidrin, na kuona wewe binadamu unapenda harusi. Harusi ni nani? Yule mwanamke msichana ambaye kwamba anataka kuolewa. Dhata ghadrin, araka tuhibbu irsan dhata ghadrin, na kuona wewe binadamu unampenda huyu harusi, bibi harusi ambaye kwamba ako na hadaa nyingi sana. Ghadrin, ako na ghadr, ako na udanganyifu. Ghadr anamaanisha hapa na harusi anamaanisha hapa ni gani? Ni haya masiku na huu hai wewe unaupenda, ilhali huu hai Si lolote, si chochote. Ni kama vile binti harusi, bibi harusi ambaye kwamba amepambwa vizuri sana, lakini ni mdanganyifu, si bibi harusi wa kweli. Asema araka tuhibbu irsan dhata ghadrin abatta talaqaha al-akyasu batta. Watu wenye akili timamu wamempatia talaka tatu. Ndio yale maneno ambayo kwamba anasema mshairi, inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana. Allah kuna waja werevu wenye akili timamu wameipatia talaka tatu dunia wakaogopa fitna zake. Sasa wewe ndo huyu bi harusi, wewe wampenda. Mambo ya dunia yakija uko mbele, lakini mambo ya akhera yakija huyataki. Araka tuhibbu hirsan dhata ghadrin abatta talaqaha al-akyasu batta tanamu ad-dahra wayhaka fi ghatitin biha hatta idha mitta intabahta. Asema tanamu ad-dahra, wewe muda wote unalala, saa zote wewe walala tu. Anaumu inayokusudiwa hapa ni naumu ya ghafla, si naumu ya kulala usingizini, bali akili yako na moyo wako umelala, hauoni mambo ya akhira, ukawa ni kipofu katika hii dunia. Afaman yamshi mukibban ala wajhi ahda man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Yule ambaye kwamba anatembea akiwa ameangalia macho yake chini, ameinamisha macho yake chini, je, huyu ndo atakuwa ameongoka ama yule ambaye kwamba anaangalia barabara yaenda wapi? Alioinamisha macho yake nini? Maana anaangalia dunia. Ndo huyu sasa. Tanamu dahra, wewe muda wote unalala. Waihak, Sheikh akwambia zinduka. Waihak ai zinduka kutoka katika usingizi wako. Unajua maana kuzinduka? Maana yake ulikuwa umelala, amka. Waihak maana yake amka, anakuamsha kana kwamba usiangalie sana hii dunia, lakini kumbuka kwamba pumzi zako zinavyozidi kutoka, siku zinavyozidi kwenda, wewe unakaribia kufa. Qala waihaka fi ghatitin biha hatta idha mitta intabahta, mpaka pale utapokaribia kufa sasa ndio utatanabahi. Mauti yamefika mbele yako, wewe hapo ndio unasema sasa ha, ndio wale Allah subhanahu wa ta'ala anasema وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني، رب لولا أخرتني إلى أجل قريب. Sababu gani? Alikuwa amelala duniani, mauti yamefika, ndo anasema Rabbi nirejeshe. Lidhalika Sheikh anakwambia amka, wacha huu usingizi. Fakam dha anta makhdu'un wa hatta, ni kiasi gani wewe umehadaika na hii dunia, wa hatta, na mpaka lini utaendelea kuhadaika na hii dunia ewe Muislamu? Mata la tar'awi anha wa hatta, ni lini hautazinduka na kushtuka, na mpaka lini utaendelea kuwa ni mtu ambaye kwamba umeghafilika? Hili ni swali unaulizwa wewe ambaye kwamba mpaka leo bado umelala. Akaendelea sema, hii ilikuwa ni abiyat za taqdim, akikukumbusha kuhusu akhira na akikukumbusha kuhusu mauti. Akageuza maelekezo kana kwamba anamuita mwanawe, asema Aba Bakrin da'utuka law ajabta, ewe Abu Bakari nakuitia katika jambo lau ukalijibia, ila ma fihi hadduka law aqalta, ni jambo ambalo kwamba unapata heshima yako na nafasi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala lau ukawa na akili timamu. Abu Bakar alikuwa anakusudia mwanawe Abu Bakar, wale wangesema Abu Bakar alileta wajhu tashwiq, wewe eka jina lako. Yeye aliposema Abu Bakar weka mtoto Muhammad, eka jina lako Muhammad hapa mbele. Kwa sema ya Muhammad, ewe Muhammad, ya Musa, ya Bilal, eka jina lako hapa mbele. Qala Aba Bakr da'utuka law ajabta ila ma fihi hadduka law aqalta, na kuitia jambo ambalo kwamba utapata heshima lau kama utakuwa na akili. Ila ilmin, jambo hilo ni gani? Ila ilmin takunu bihi imaman, na kuitia katika ilmu ambayo kwamba utakuwa ni kiongozi wewe. Lau kama utaichukua ilmu wewe utakuwa ni kiongozi, tena mutaan, kiongozi ambaye kwamba wasikizwa, ukizungumza, ukitoa amri yako wale watu wote wanasikia. Akija alimu hapa ambaye kwamba anasema qala Allah qala Rasulullah, akwambia kitu fulani ni haram, yalla tutii. Allahumma ukiwa moyo wako ni mbovu, lakini ukiwa ni mzima, akiwa ni alimu utamsikiza. Lidhalika asema na kuitia katika jambo lau kama utalikubali na ukaamua kulifanya, takunu bihi imaman, utakuwa ni kiongozi mutaan ambaye kwamba utatiiwa in nahaita wa in amarta, ikiwa utaamrisha ama utakataza. Wayajlu ma bi'ainika min ghashaha wayahdika at-tariqa idha dhalalta, na kadhalika itakutolea ile ghashawa. Alghasha ni ile hali ya mtu katika jicho lake anakuwa amefumbua jicho, lakini kuna kama vile tongo, haoni vizuri mbele.
Unajua kuna baadhi ya wale ndugu zetu Allah anawatahini, labda macho yake yanakuwa ni hafifu kuona mpaka avae glass. Sasa ile hali unakuwa unaona kitu lakini haukioni sawa sawa. Ukiwa na ilmu utakuwa unajua. Mathalan leo hii mtu anaweza katatizika na masala ya swala madogo. Kwa sababu gani? Ile ilmu hayuko nayo. Akisoma yajlu ma bi'ainika min ghishaha wa yahdika at-tariqa idha dhalalta, na kadhalika inakuongoza katika barabara ya sawa ikiwa utapotea katika ile barabara. Lidhalika al-ilm al-ilm al-ilm. Si tu faida yake ni hiyo, faida yake ni nyingi. Sema watahmilu minhu fi nadika tajan, na itakuvisha taji ya heshima. Taji inafahamika taji, sio? Aiywa, ambao kwamba watu wanavaliwa labda kama akiwa wanatunzwa tunu unapatiwa katika shingo yako. Lidhalika ukiwa na ilmu hii itakuwa ni tunu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekupatia. Qala wayajlu ma bi'aynika min ghishaha wayahdika as-sabila idha dalalta watahmilu minhu fi nadika tajan, na katika sehemu yako. Annad ni ile maskani, lugha ya maskani sio mueleweke lugha yetu ya kule Coast. Maskani maana yake sehemu ambapo kwamba watu wanakaa, kama sehemu yako unakaa unapiga zako unakunywa yako kahwa na marafiki zako, mko wawili watatu mnapiga story, ile inaitwa nadi kwa lugha ya Kiarabu. Majlis mwaita vipi? Lugha maarufu hivyo maskani, sio base. Haya basi base yako. Sasa ukiwa katika ile sehemu kama una ilmu, heshima yako itakuwa ni kubwa, tofauti na wale watu wengine ambao kwamba hawako na ilmu. Lidhalika hiyo ni katika faida ya ilmu. Qala wa tahmilu minhu fi nadika tajan wa yaksuka aljamala idha ightarabta, na kadhalika inakuvisha uzuri unapokuwa katika sehemu za ugeni. Leo hii mtu atakuja Isiolo, si mgeni wa hapa, si mwenyeji wa hapa, lakini sababu ako na ilmu mtamsikiliza. Hatusomi sisi, mimi ni talib ilm, mimi bado mwanafunzi, niko nasoma chuo UK. Sasa hivi ninakuja, lakini kuna watu wazee wangu ambao kwamba wameketi, Allah ahfadhuhum, wanamsikiza kijana wao. Wallahi nini? Ni yale machache ambayo kwamba nayazungumza kuhusu khair. Hii ndio nini? Yaksuka aljamala idha iqtarabta. Ukienda katika miji ya ugeni utaonekana ni mzuri, itakuvisha uzuri, utapendeza idha iqtarabta, pale utapokuwa katika miji mingine, miji ya ugeni. Kadhalika qala yanaluka naf'uhu ma dumta hayyan, utapata heshima yake na manufaa ya ilmu utayapata ukiwa bado upo hai. Leo hii unaweza ukasomesha mtu, baadaye ukamuona yule mtu anafanya ibada kwa uzuri kama vile ulivyomsomesha, unasikia raha, manufaa yake unayapata hapa hapa duniani. Lakin qala yanaluka naf'uhu ma dumta hayyan wa yabqa dukhruhu laka in dhahabta, utapata manufaa yake na mema yake na mazuri ya ilmu ukiwa bado uko hai. Hata ukaondoka kesho, manufaa yake ya ilmu itaendelea kuwa. Huyu Imamu Abi Ishaq al-Ilbiri rahimahullah ni mwanawazuoni ambaye amezaliwa I think 375 kama sijakosea, mpaka leo. Hiyo ni hijiria. Leo tuko mwaka ngapi hijiria? Ni miaka mingapi imepita? Zaidi ya 700 years zimpita, lakini mpaka leo ilmu yake bado iko. Imamu Shafi'i toka amekufa mpaka leo miaka mingi imepita, lakini ilmu yake ipo. Mali ambayo kwamba aliiacha Harun na Qarun ama Haman ama Harun ar-Rashid leo haipo, lakini ilmu ambayo kwamba waliiacha wale ulama mpaka leo sitaisoma. Lidhalika hii ni cheni ambayo kwamba wao wanaendelea kuiacha, bali nasaba ambayo haikatiki ni ilmu. Kama vile ilivyokuwa kuna nasaba yako wewe, kama upo leo basi una baba mpaka zama za Adam. Kadhalika ilmu nasaba yake inaendelea, lakini nasaba ya ilmu ndio nasaba ya fakhr. Sababu wewe ukifa leo na wanafunzi wawili watatu, wakisomesha wanafunzi wawili watatu, leo hii mimi mwalimu wangu ambaye kwamba alinifundisha hii mandhuma pengine yuko huko mbali, lakini mimi tayari ninasoma mbele yenu, yeye anapata ujira. Hiyo ndo ma dumta hayyan, wapata manfa, wa yabqa dukhruhu ay wa yabqa khazainuhu, hazina yake inaendelea hata ukiondoka. Huwa al-ghasb al-muhannad laysa yanbu tusibu bihi maqatil man darabta. Bali hii ilmu ni panga. Zama za zamani yalikuwa yakiaminika mapanga yanayotengenezwa na material ya Hindi ni mapanga makali sana. Sarim Hindia, panga linalotokea katika sehemu za India, kali sana. Ndio maana Sheikh akatoa mifano yake. Sawa na leo si tukasema leo labda gari from Japan, sio? Na ya China ziko sawa sawa. Wale madereva magari, gari za Japani manake wanazi kitu iko vizuri. Falidhalika hili panga, ilmu ni panga kali.
Ilmu ni panga kali ambalo kwamba tusibu bihi maqatila man darabta, utakayemrushia lile panga ukataka kumkata na ile panga, moja kwa moja inakata ile shubha yake. Walidhalika tizameni ulama arrabbaniyin, wanawazuoni wa khairi rabbaniyin, namna wanavyorudi shubuhat, namna shaitani anapokuja na shubhat. Na ndio maana shairi asemaje? Taallam falaysa almar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. La fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala ash-shaytan min alf abidi. Mtu mmoja mwenye ilmu ukali wake na kurudi shubha za shaitan, arudi shubha za shaitani kuliko hata wafanya ibada 1000. Wewe kama unafanya ibada lakini huna ilmu, ibada yako haitakuwa na halawa illa ukiwa na ilmu. Lidhalika qala tusibu bihi maqatila man darabta. Bali kadhalika miongoni mwa thamanat za ilm qala wa kanzun la takhafu alayhi lisan khafifu alhamli yujadu haythu kunta, na ndiyo hazina ambayo kwamba mtu haofii wizi. Ukiwa na ilmu huhofii kuibiwa, hata ukatembea saa zote lakini una ilmu yako kichwani, umehifadhi Qur'ani kichwani, huogopi kwamba kuna mwizi atakukamata atachukua ile mali yako. Alaysa kadhalik? Ama ilmu yaibiwa? Ilmu la yusraq, ilmu haibiwi. Falidhalika kanzun la takhafu alayhi lisan, ni hazina na ilmu ambayo kwamba huhofii kwamba kuna mwizi anaweza akakupora ile ilmu na akaichukua kwa nguvu. Khafifu alhamli yujadu haythu kunta, ambayo kwamba kuibeba kwake ni vepesi kuliko, yani kuibeba kwake ni vepesi na unakuwa nayo sehemu yoyote ambayo kwamba utaenda. Leo hii alimu akitoka kule, ametoka amekuja hapa, madamu anajua qala Allah katika kichwa yake, bas khalas kafa. Lakini mali yako lazima ima utakuwa na kadi yako ya benki ama utakuwa na pesa zako mfukoni. Kama wataka 1 million na huko nayo kwa simu, basi uko nayo cash. Mfuko wa kanzu umebeba namna hii, mwingi mkubwa, lakini ilmu yako mashallah iko kichwani. Istamir alqari, barakallahu fik. Kanzun la takhafu alayhi lisan. Okay, mashallah, barakallahu fik.
أحسن الله إليكم.
Assalamu alaykum.
قال: وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت، فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت،
Taalluma
ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفت. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله انتفعت، وإن أعطيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد علمت، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.
hasbuk, barakallahu fik. Qala yazidu bikathrati al-infaq minhu. Katika faida za kiilmu, faida ya ilmu ni kwamba ilmu inazidi kwa mtu kadri anavyozidi kuitoa ile ilmu. Mimi saa hii naisoma hii mandhuma kwenu, kama kuna sehemu nilikuwa yanchanganya tayari nitaipitia, nitaijua. Ilmu yangu ndio inakuwa imezidi. Yazidu bikathrati al-infaq minhu, kila unapozidi kutoa ilmu inazidi. Walihadha Imamu Ali radhiallahu ta'ala anhu, khalifa wa nne wa Waislamu, wasema al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusu al-mal, al-ilmu yazku bin-nafaqa wal-malu yunqisuhu an-nafaqa. Ilmu inakulinda wewe na wewe unailinda mali. Ukiwa na ilmu utaweza kulinda mali. Kisha baada dhalik al-ilmu yazku bin-nafaqa, kile unavyozidi kuitoa ndio wewe unavyozidi kuipata ile ilmu. Na unapo tofauti na mali, mali unapozidi kuitoa yapungua, yapungua katika uzani. Kama ni mbele ya Allah umetoa sadaka, basi hata ilmu mbele ya Allah apata thawabu. Lakini duniani mali ukiwa na 10,000 ukitoa 1,000 haibaki tena 10,000. Alaysa kadhalika? Mbele ya Allah wapata, lakini duniani imepungua. Asallahu akakuletea badali. Lakini ilmu kadru unavyozidi kuitoa hakadha yazid. Qala yazidu bikathrati al-infaq minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta, na yapungua ikiwa utazuia mkono wako, ukiwa mtu ni bakhili wa ilmu. Na hapa nawaambia talabatu ilmu wenzangu, kuweni na hifsi sana ya kueneza ile ilmu. Wallahi mtu atasoma mpaka jamia, atasoma mpaka masters, atarudi na PhD, Lakini amekaa hataki kusomesha watu, atakuja baadaye hataki soma maandishi ya Kiarabu anakosea. Na watu tunawaona mtu amerudi kweli ana ilmu nyingi, lakini la yuridu tadris, hataki kuwafundisha watu, hataki kuitoa ile ilmu, hafanyi murajaa. Masala madogo ya kiilmu yanamchanganya. Atakuja talibu ilmu mdogo atajibu yale masala na ataeleza, ndio pale utasikia hawa vijana wa siku hizi hawana adabu. Hapana, wewe tumia ilmu yako kwa kuitoa. Wallahi leo hii kabla mtu hajasomesha, kama atakuwa ni mutqin na atakuwa ni mtu ambaye kwamba ako na amana ilmia, atatali, atapitia. Kama kuna sehemu ya mchanganya ataijua. Falidhalika ilmu imezidi. Lakini kama kuna sehemu katika pahali upafahamu aya huijui na wewe usomeshi ile aya, utaendelea kuto kuijua na mpaka ilmu yako itapotea. Ndio itabakia basi shahada. Mtu ana jamia, lakini wallahi hata ukiongea naye Kiarabu dakika mbili anasema shekhe, unajua bana, hebu tuzungumze, hii si lugha yetu bana. La, yazidu bikathrati al-infaq wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Na mtu anapokuwa bakhili wa ilmu, basi ile ilmu inakuwa inapotea kwake. Qala falau qad dhuqta min halwahu ta'man, lau ukaonja utamu wa elimu hata siku moja, la atharta at-ta'alluma wajtahadta, basi utafadhilisha kusoma. Yoyote man dhaqa halawata al-ilm wallahi wa billahi lan yatruka. Walihadha Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala alikuwa na maneno yake mazuri sana, na japokuwa hizi abiyat ambazo kwamba zinaambatana na maneno ya Shafi'i ziko mbele, kutokamana na halawata al-ilm. Asema wasahari bitankihi al-ulumi aladhu li min ibtidadhi ghaniyatin wa tibi inaqihi, mimi kukesha usiku mzima nikisoma ilmu ni bora kwangu kuliko kuhangaika na binti mzuri mwenye shingo nzuri usiku. Kadhi mtu amelala na mke wake anaenjoy, anapumzika kwa halali, lakini mtu mwenye ilmu ana halawa wallahi katika ilmu la yaarifuha illa talibul ilm. Talibu ilmu ndo atajua hii halawa. Na mimi nitawaambia kama ulitakasa nia yako, haya maneno unayozungumza wewe ni shahidi katika moyo wako, sakina katika moyo wako inatulia kwa sababu unasikia ilmu ambayo hii ndio mirathi ya mitume alayhi salam. Falidhalika alilmu law qad dhuqta min halwa, ukaonja tu utamu wa ilmu siku moja, la atharta at-ta'allum wajtahadta walan yashghalka anhu hawan mutaa wala dunya bizukhrufiha futinta, hutashughulishwa na kutafuta ilmu na hawa za dunia. Mtu yoyote ambaye kwamba ataweka ilmu nasba ainaihi mbele ya macho yake, basi atapata time ya kusoma. Sisi tukiambia kusoma tunasema tuko busy, kuna mambo yanashughulisha, lakini bilhaqiqa jiwekee time hata siku moja, dakika 30 tu za kusoma ilmu yako. In wadhabta alaiha, ukifanya muwadhaba juu ya hizo dakika 30, la atharta at-ta'allum wajtahadta, utaendelea kila siku kusoma. Qala falau qad dhuqta min halwahu ta'man la atharta at-ta'allum wajtahadta walan yashghalka anhu hawan mutaa, wala hutashughulishwa na matamanio yenye kutiiwa. Yakija masala ya hawa nafsi hayatokuchukua wewe, sababu utakuwa uko na ilmu. Dhukta halawata alilm. Na vipi mtu atashughulishwa na mambo ya kidunia na hawa nafsi, ilhali mbele yake indahu sahaba wa indahu ahlu alilm. Walihadha mmoja katika salaf alikuwa apenda sana kukaa katika nyumba yake peke yake. Mabana wakamuuliza, ala tastawhish, wewe ukiwa nyumbani peke yako huogopi wewe? Asema, kaifa astawhish wa ana ujalisu sahaba, vipi mimi nitaogopa nikiwa nyumbani kwangu ilhali nimekaa na masahaba, niko na Abu Bakar, niko na Umar, niko na Uthman, niko na Ali ibn Abi Talib, niko na ashara mubashirun, niko na Rasulullah, niko nao kwa vipi? Bikalamihim, anasoma tarehe yao, anasoma historia yao. Falidhalika haitakushughulisha hawa nafsi. Qala wala dunya bizukhrufiha futinta, wala dunia haitakughuri dunia kwa mapambo yake ambayo kwamba yako katika hii dunia. Istamir, barakallahu fik.
أحسن الله إليكم.
Ahsan Allah alaykum. La alhaka an
ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفتا، فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت ولا شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله انتفعت، وإن أعطيت فيه طويل باع وقال الناس جهلت وأنت باق، وتخجل إن علمت ولو فضحت، وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت. وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت، لسوف تعض من ندم عليها وما تغني الندامة إن ندمت. إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلت، فراجعها ودع عنك الهوينا فما بالبطء تدرك ما طلبت.
Ahsanallahu ilaik. Sheikh anaendelea kadhalika kututajia miongoni mwa faida za ilmu, asema wala alhaka anhu aniqu rawdin, ukiwa na ilmu na ukisoma ilmu haitakughuri, haitakupumbaza wewe mandhari mazuri ya ardhi fulani, kwamba utatamani wewe utoke hapa uende London ukatizame mandhari mazuri ya kule, ama utaacha kusoma hapa kisha ukae katika garden pale upate hewa. La alhaka anhu aniqu rawdin, haya mandhari mazuri ya pahali hayatakughuri ikawa ni sababu ya wewe kuacha ilmu. Wala khidrun bizinatiha kalifta, wala hatakughuri mwanamke ambaye kwamba kwa upambo wake mzuri umekufanya wewe ukaghurika na yeye na ukampenda, moyo wako ukaukalifisha wewe kumpenda yeye, kama utakuwa uko na ilmu ya sawa. Faqutu ruhi arwahul maani, sababu chakula cha roho ni arwahul maani, ni hizi roho za kimaana. Walaysa bi an ta'imta wala sharibta, wala si kula na kunywa. Ikhwani, sisi tumeumbwa na vitu viwili, binadamu tumeumbwa na vitu viwili, tumeumbwa na roho na tumeumbwa na mwili. Alaysa kadhalik? Thumma sawahu wa idh qala rabbuka lilmalaika inni khaliqun basharan min tin. Allah alimuumba baba yetu Adam kwa udongo, mwili wake. Kisha baada ya kumuumba, qala thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhi, Allah akampulizia roho baada ya kuwa tayari bodi lake ashalitengeza. Lidhalik sisi Ibnu Adam mukawwanun min jasadin wa ruh, ameumbwa kutokamana na mwili na kadhalika roho. Mwili wa binadamu umeumbwa na madongo, mchanga, sio udongo. Udongo kutoka wapi? Ardhini. Kuna udongo kutoka mbinguni? Hakuna. Falidhalika udongo umeumbwa na udongo kutoka ardhini. Mwili wa binadamu kaumbwa na nini? Na ardhi. Kisha Allah sema thumma sawahu, Allah kamweka sawa sawa binadamu, wa nafakha fihi min, akampulizia roho. Allah fi samaa, akampulizia roho kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Lidhalik, ili binadamu waishi lazima moyo wake, lazima mwili wake ule. Mwakumbuka watu wa Shakahola? Watu wa Shakahola, mwakumbuka Shakahola? Walifanya nini wale jamaa? Walifunga, sio? Mtu amefunga siku 20 anataka muone Yesu. Wafunga siku 20 muone Yesu. Wewe ukiwa na njaa unafumba macho, huwezi kufumbua. Sasa macho ndio yanaona, mtu anafumba macho anamuona Yesu wapi? Lidhalika jamaa wakafunga bana, wakafa. Wamekufa. Jahala. Na hapa ndio unaona mahasilul Islam. Dini yetu si yetu tesi. Unafunga siku 20 za nini? Inna dini yusra. Tawaambia waje katika dini yetu. Mambo hayako. Dini yetu sisi qala Allah na qala Rasulullah. So mtu akiamka, mchungaji ameamka na la. Lidhalika chakula cha mwili wako chatoka ardhini. Chakula chatoka wapi? Allah akiteremsha maji inaenda wapi? Ardhini. Kisha mimea yaota, tupata matunda, tupata chakula. Kadhalika huwa alladhi anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Hadha kadhalika. Lidhalika ili mwili wako uishi lazima upate chakula ambacho kwamba chatoka ardhini. Lakini wewe umeumbwa na vitu viwili, mwili na roho. Roho yako nayo lazima ile, uhai wako ima uhai wa mwili ama uhai wa roho, na hivi vyote viko. Mtu akiwa hana roho hana maisha. Binadamu, mtu akitoka roho atamweka ndani, tumpeleka wapi? Hata kama ni bibi yako shekh, mkeo mpenda kweli kweli, mzuri, mrembo, mashallah, lakini utaenda kumzika chini. Na hata wakakwambia bana, sampenda sana bana mkeo, basi lana basi na wewe hapa tukuweke naye, maki mpendana sana nyinyi, haiwezi kukubali, sababu roho yake ishatoka, faida yake nkwisha. Lidhalika uhai wake wa mwili lazima upatikane uhai wa moyo, na kadhalika uhai wa moyo hauwezi kuwa kama hamna uhai. Uhai wa moyo kadhalika hauwezi kuwa katika sehemu kama hamna mwili. Ndio maana mtu roho yake ikitoka inaenda juu, hamna tena katika bodi. Lidhalika na moyo wako nao pia lazima ule. Sasa chakula cha moyo ni nini? Chakula cha moyo ni nini?
Chakula cha moyo ndio sema faqutu ruhi, chakula cha roho arwahul maani, ni hizi arwahul maani, ni roho za kimaana, maana ni Qur'an, ni ilmu. Lazima ukuwe na Qur'an. Vipi Muislamu anaishi bila Qur'an? Kaif? Ya ayuha alladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, jibieni Allah na mtume wake pale wanapokuiteni katika mambo ambayo kwamba yanakupatieni nyinyi uhai. Lidhalika qutu ruh, chakula cha roho, arwahul maani. Qala walaysa bi an ta'imta wala sharibta, wala si kula na kunywa. Kula na kunywa ni chakula cha mwili, lakini roho yako nayo pia yatakula itakula nini? Arwahul maani, manake itakula Qur'an na itakula ilmu. Fawadhibhu wa khudh bil jiddi fihi, lazimiana na ilmu, kuwa na muwadhaba. Muwadhaba ni kulazimiana na kitu baada kwa baada. Leo kama umesoma hii darsa, basi kama una hamu tena tafuta tena kitabu kingine tena usome, hakadha. Fawadhibhu, endelea lazimiana na ile ilmu. Wa khudh bil jiddi fihi, na kuwa na juhudi unapokuwa unasoma. Kama unasoma kuwa na juhudi, kuwa na juhudi ya kujua, uliza ujibiwe, funua kitabu, mbie mwalimu akusomeshe. Khudh bil jiddi fihi fa in a'taka Allahu intafa'ta, kama Allah atakupatia ilmu utanufaika nayo. Ndio tukasema pale manufaa yake utayapata ukiwa duniani na kadhalika ukiwa akhera. Fala wa in. Sasa Sheikh amemaliza kutaja fadhila za ilmu na ubora wa ilmu. Hapa anaanza kumwambia yule mtu ambaye kwamba tayari shachukua ile ilmu. Qala wa in u'tita fihi tawila ba'in wa qala an-nasu innaka qad 'alimta fala ta'man su'ala Allahi anhu bitawbikhin 'alimta fahal 'amilta. Asema in u'tita fihi tawila ba', ikiwa Allah atakupatia ilmu nyingi sana, ukawa ni mtu ambaye kwamba una ilmu masha Allah, unajua Qur'an, unajua hadith, unajua masala ya kiilmu, unajua. In u'tita fihi tawila ba'in, ukikunjuliwa ilmu ukawa nayo nyingi. Waqala an-nasu innaka qad alimta, na watu wakasema bana fulani mamuona yule jamaa ana elimu sana yule fulani bana, yule daktari yule fulani bana, yule amaliza jamia yule fulani bana, yule ana kadhaa yule fulani. Waqala an-nasu innaka qad alimta. Sheikh anakukumbusha sema fala ta'man su'ala Allahi anhu, usijiaminishe na suali utakaloulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hii ilmu. Alimta, ulikuwa na ilmu, fahal amilta. Lidhalika hapa Sheikh anakupatia nasaha kwamba ufanyie kazi ilmu. Walidhalika ulama watuambia hatfu alilmi bil'amal in ajaba wa illa irtahal. Ilmu huita matendo. Kama mtu ana ilmu na hafanyi kazi ile ilmu, basi ile ilmu itaondoka. Ndio hapa kwambia wa in utita fihi tawila ba wa qala an-nasu innaka qad alimta fala ta'man su'ala Allah anhu bitawbikhin alimta fahal amilta. Yawm al-qiyama, katika watu wa kwanza ambao kwamba awwalu man tus'aru lahum an-nar, miongoni mwao ni mtu ambao kwamba qari, alikuwa ni msomaji mzuri wa ilmu, alikuwa qari al-Qur'an, ana ilmu. Zamani ilikuwa ikitajwa qari, anakusudiwa ni qari ambaye kwamba ako na ilmu, si maimamu watu la, si wale vijana wetu leo na maimamu wetu wa baadhi ambao tunawatafuta leo, tunamweka msikitini sababu ana sauti nzuri. Ndio pale Imamu Ahmad rahimahullah alikuwa na maneno yake asema, Ramadhani ikifika watu tafuta mabulbuli tu, watu ambao kwamba wataenda kughani. Mashaallah, na siku kuna vidaba. Wasomaji wenyewe kina Shabilal wajua siku kuna vidaba. Ambiwa bana ana daba fulani bana. Qurani yasoma kama nyimbo vile. Hao ndio maimamu tuwataka. Pale mtu akikaa enjoy masha. Lakini hadha alwahid jahil ma indahu ilm. Ndio sitojua vijana wengine mahafidh alquran, lakini wallahi wa billah yeye swala yake ambayo kwamba anasali ni ile tarawih. Tena pengine msishangae akawasalisha bila udhu, kwa sababu hana elimu, jahil. Ndio hawa tuko na wao leo. Zamani ilikuwa ikiitwa hafidh, qari, alim, anakuwa na ilmu. Ya ummu alqauma aqrauhum, mtume alikuwa mtuma watu anawapeleka, anawachagua wale maqurra. Qurra mtu ambaye kwamba anajua kusoma, ana ilmu, ana Qur'an, ana masala. Hadha huwa. Lidhalika kama wewe ni hafidh peke yake na hutaki kusoma, ya akhi, nenda kasome. Toka, nenda kasome Qur'ani, yataka ujue maana yake. Usiwe kamathali alhimari yahmilu asfara, kwa sababu ukiwa hujui maana yake itakuwa ni ngumu sana kufanya kazi. Na mnajua maneno ya Abdullah bin Mubarak ya hatari sana anayasema juu ya mahafidh al-Quran. Abdullah bin Mubarak asema hamilu al-Quran idha lam ya'mal bima fihi faqad ittakhadha ayati llahi huzwa. Mtu ambaye kwamba ana ilmu, amesoma Quran, akiwa hafanyi kazi anahesabika amefanyia aya za Allah mzaha, sifa za wanafiki. Wa idha asa hamilu al-Qur'ani rabbah, na mtu ambaye kwamba amebeba Qur'an, amehifadhi Qur'an, akimuasi Allah, fa inna al-Qur'ana tuna Qur'an yamuita, mwambia ya fulan limadha hamaltani, aina zawajiri wa aina awamiri. Qur'an, mbona umenibeba mimi?
Wewe ni hafidh lakini una muasi Allah, maamrisho yangu yako wapi, makatazo yangu yako wapi? Falidhalika ukiwa na ilmu usijiaminishe wewe una ilmu na ufanyie kazi ilmu yako, la budda unachokijua kifanyie kazi, hata kikawa ni kidogo. Umejua fadla ya salatu al-fajr fi jamaa, njoo usali salatu al-fajr jamaa. Umejua fadla ya qiyamul layl, simama usali qiyamul layl. Umejua fadla ya kupata sunna za Mtume, fata sunna ya Mtume sallallahu rabbi wa salamu alayhi. Qala fala ta'man su'ala Allah anhu bitawbikh alimta fahal amilta, usijiaminishe na swali ambalo kwamba utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama kwa kejeli. Allah atakuuliza alimta, wewe ulikuwa na ilmu, fahal amilta, ulifanyia kazi hiyo ilmu? Hii ni swali, kama utapata ilmu jiandae nalo. Qala fa ra'sul ilmi taqwa Allah haqqan, ra'sul ilm, kichwa cha ilmu, maki uhalisia wa ilmu, taqwa Allah haqqan, ni mtu kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa bi an yuqala laqad ra'asta, wala si kuambiwa kwamba sahi umekuwa ni mtu mkubwa bana wewe una ilmu, nataka yeye faida yake bana asifiwe tu. Ndio wale ulama wakatuambia ihdharu min at-tubuliyat, hawa wale watu tubuliyat. Imam Bakr Abi Zaid ametaja katika kitabu yake Ila Talib al-Ilm, kina vijana talabatu ilm, yeye ataka tu asikike, jamaa na ilmu yule, mashaallah na ilmu, hadha huwa. Falidhalika la yakun hammuka hadha. Qala wa afdalu thawbika al-ihsanu lakin ara thawba al-isaati labis beti kwa sasa aman. Qala farasu al-ilmi taqwa Allah haqqan wa laysa bi an yuqala laqad ra'asta wa afdalu thawbika al-ihsanu lakin nara thawba al-isaati qad labista. Asema nguo bora yako ewe. Makumbuka huyu bana alimtaja nani alipokuwa ameanza nasaha zake? Alimtaja Abubakar, eh? Nikakwambia toa ile jina ya Abubakar, eka jina lako. Kwa hiyo nakwambia wa afdalu thawbika al-ihsan, vazi lako bora wewe ni ihsan. Lakini ihsan maana yake kuwa ni mwema kwa mambo yote. Lakin ara thawb al-isaati qad labista, lakini nakuona wewe umevaa nguo ya maovu. Wewe Muislamu, vazi lako bora ni ihsan, vazi lako bora ni iman, vazi lako bora ni taqwa Allah. Lakini mbona Muislamu na husali? Mbona Muislamu na hutii wazazi? Mbona wewe ni mume na utekelezi haki za mke wako? Mbona ni mke na amsikizi mume wake? Mbona wewe ni kiongozi, ni bosi, lakini unadhulumu nini wafanyakazi wako? Mbona wewe unafanya kazi pahala lakini unadhulumu time? Waambiwa ufike usubuhi na mapema saa 2 usubuhi, lakini wewe enda saa 5 jioni ama mchana, wachelewa. La, taubuka ayuha almuslim alihsan. Ndio hapa tukalia tutaka Waislamu ambao kwamba wataishi na hii martaba, martabatul ihsan. Na kwa kuwa ilikuwa ni taaliki fupi tukusherehesha sana. Qala lakin ara thawba al-isaat qad labista, lakini nakuona wewe umevaa vazi la uovu. Mbona Muislamu ndio unyoshewe mikono kwamba wewe ndio wafanya mabaya barabarani? Mbona Muislamu unyoshewe mikono kwamba wewe ndio muovu? Muislamu wewe ndio fatan, Muislamu wewe ndio mbaguzi, Muislamu wewe ndio unadharau watu. Wewe ni mkubwa lakini wewe ni mdogo lakini wakubwa wako huwaheshimu wewe. Unapata watu na umri mkubwa lakini una madharau. Wewe ni mtu mkubwa lakini vijana wadogo, watoto ambao kwamba ilifaa wewe uwahurumie, wewe unawaonea. Hadha ma yanbaghi. Ara thawban isaqa labisna. Idha lam yufidka alilmu khaira, ikiwa ilmu haitakufidisha khairi yoyote, ikiwa ilmu ambayo kwamba umeijua haitakunufaisha, ikiwa ilmu ambayo kwamba umeijua haitakunufaisha, fa khairun minhu an law qad jahilta, ni bora usingejua hasa ungekuwa jahil. Sababu alilmu amanatun wa mas'uliyya, ilmu ni amana na mas'uliyya. Lidhalika la budda lilmar an yakuna aliman wa an yakuna amila wa an yantafi'a biilmihi, na anufaike na ilmu yake. Ndio mmoja katika ulama asema, idha kana layli layla safih wa nahari nahara jahil fama faidatu alilm. Ikiwa mchana wangu ni kama vile mchana wa mpumbavu tu, wale watu barabarani wa maskani wale wamekaa kule nje hawana habari na ibada, wewe mchana wako huna ibada, huna khairi yoyote, na usiku wako wewe walala tu ama wacheza tu mambo ya ajabu ajabu. Yani usiku wako na usiku wa jahil ni the same, mchana wako na mchana wa jahil ni the same. Ni ipi faida ya ilmu? Ni ipi faida ya ilmu? Falidhalika qala idha lam yufidka alilmu khairan fa khairun minhu an law qad jahilta wa in alqaka fahmuka fi mahawin falaitaka thumma laitaka ma fahimta, na ikiwa ufahamu wako utakuwa ni sababu ya wewe kuangamia, falaitaka thumma laitaka ma, basi ole wako na ole wako, bora hata usingefahamu yale maarifa madogo ambayo kwamba uko nayo. Satajni min thimari alajzi jahlan. Hapa baada ya kukutajia hasara ya kuwa na ilmu ama Ubaya wa kuwa na ilmu na usifanyie kazi sahihi, anakutajia ubaya wa kuwa mjinga. Wewe hutaki kusoma, ubaya wake ni wapi? Qala satajni min thimari alajzi jahlan, utachuma matunda ya ujinga wako, utachuma matunda ya kushindwa wewe mambo. Ndo pale yatakuja masala ya kiilmu, utakuwa ni ajiz, la tastati'. Ndo pale mtaona mtu ilitokea tu bahati mbaya imamu wetu hafidhahullah akachelewa kuingia msikitini hapa, kisha tuambizane ile safu ya mbele bana, nenda bana, pita usalishe. Utaona bana akisukumwa mbele, ile miguu inaenda mbele namna hii, afa ana bendi, unajua bana vijana wapo bana. Msie vijana peke yake, wewe pia fa ujue, fa ujue. فلذلك ستجني من ثمار العجز جهلا. على الأقل المسلم أجو علم الحال، ولذلك علماء سما أفضل العلم علم الحال. ويكون مسألة madogo basi ambao unajua katika swala yako ambao kwamba uswali kila siku, ijue swala yako. Kuna watu pengine tukisimamishana hapa tuelezane swala, utakuta mtu hajui swala na ana miaka 30 ama na 40 years na anajifakharisha ni Muislamu, anazaliwa katika Uislamu, shaba na miaka 25 alafu hajui kusali. Akisimama kwenye swala anakaa tu. Niliwaambia jana kule Masjid Nur, bwana mwingine alikuwa yuko swali, kamaliza mketi pale pembeni, yuko busy na tasbih. Aeka na kichwa namna hii. Jamaa wasema, oh jamaa mashallah, mcha Mungu huyu apiga adhkari nyingi sana. Sasa bahati mbaya akachukuliwa na ile mwayo, mwayo si ile Allah, Mtume alayhi salam ametufunza unapokuwa unataka kupiga hii, weka mdomo wako na usitoe sauti. Sasa bwana kwa kuwa alikuwa ni jahil, akaiachia bana. 72 73. Alhamdulillah, barakallah. Yule bwana akapiga, kumbe bwana alikuwa anahesabu, hajui chochote. 41 42 43 ndio yuko busy namna hii. La ilma la, hana ilmu. Sasa nini? Satajni min thimari alajzi jahlan, haya ni matunda ya kutokuwa na ilmu. Qala watasghuru fil uyuni idha kabirta, na utakuwa mdogo katika macho ya watu hata ukawa ni mtu mzima. Wallahi umri wako kaenda mkubwa sana, lakini huna masala ya dini na hujui dini yoyote, jamii itakudharau. Itakudharau bana, huyu kadhaa kadhaa, la yule mzee bana, yule mzee bana hata swala hajui bana, ana miaka 60 lakini hata swala hajui. Tasghuru fil, utakuwa mdogo, utakuwa mdogo. Sababu gani? Huna ilmu. Qala wa tufqadu in jahilta wa anta baqin wa tujadu in alimta walau fuqidta. Na tufqad, utapotea katika utaji wa watu, kwa watu utakuwa haupo wewe. Ilmu, sababu huna ilmu, wewe uwepo wako na kutokuwepo kwako ni sawa sawa. Tufqadu in jahilta, utapotea katika macho ya watu hata kama utakuwa. Akija mtu hapa alim na mtu mwingine ambaye kwamba ni ami, basi yule alim atafadhilishwa hata kama. Tizameni wale watu, kuna maulama wamekwenda umri mkubwa mashaallah na wapo katika taa. Tawatajieni mfano leo, labda ulama tutaje shekhe gani mkubwa hapa Isiolo. Mimi Isiolo wallahi ni mgeni, sijui. Kuna shekhe mmoja tulikuwa tuko naye juzi, wallahi la ara, na mwingine alikuja Sheikh Abdul Aziz. Abdul Aziz babake nani? Abdul Aziz ndo baba, ndo shekhe, mtu mzima yule alifanya darasa pale, yule alim sah, mpaka leo heshima yake iko. Sababu gani? Ana ilmu. Na nyinyi ndio mtakuwa mashahidi, mtampatia nafasi yake kwa utu uzima wake, na kadri ya umri unavyozidi kwenda mtazidi kumheshimu. Nini? Qala tujadu in alimta walau fuqidta. ولهذا إمام الشافعي سمع العالم حي الجاهل ميت قبل موته والعالم وإن مات فهو حي. Mtu mwenye ilmu hata akifa atakuwa bado yuko hai. Tawaambia huyu alim toka amekufa mpaka leo ni miaka mingapi, lakini mpaka leo yuko hai, tunamtaja. Kwani huyu bwana wakati yeye yuko alikuwa hamna watu wengine? Kuna mtu alizaliwa tu peke yake dunia nzima kwa peke yake? Walikuweko, lakini mbona watu wataji wao? Fukidu, wamepotea sababu hawakuwa na ilmu. Qala watujadu in alimta walau fuqidta, hata ukapotea, hata ukaondoka duniani, utajo wako utaendelea kuwa madamu kuna ilmu. Watudhkaru, na hii nitatoa tambihi kama tulivyozungumza, kuna ilmu ya dharura kila mmoja kuifahamu. Mimi nawapatia nasaha ndugu zangu, wallahi billah, ukiona wewe huwezi kusoma, si lazima wote wakuwe maalim mashaikh, hapana.
Tunataka tupate ulama ilmu. Kuna baadhi ya ilmu ni fardhu kifaya, tupate maulama ambao kwamba watajua masala ya mirathi, watajua masala ya fiqh, tuwataka. Lakini jitahidi na wewe ukuwe katika watu ambao kwamba wataacha athari katika hii ilmu. Kama huwezi kusoma, basi msomeshe kijana wako. Una watoto watano, sita, saba, alafu katika hao watoto hakuna hata mmoja ambaye kwamba anabeba raya ya Uislamu katika nyumba yako. Huoni haya? Basi vijana wako wote niliwaambia jamaa, kama basi nikuwa ngumu, tafuta hata kijana ambaye kwamba ako na hamu ya kusoma, ako na hamu ya kusoma, msomeshe, mpeleke tahfidh, mlipie school fees asome. Mwambie kijana, wewe soma, mimi nitakuangalia. Huyu kijana kesho akihifadhi Qur'an, ujira wake uko nao. Mbona mali zetu tunazitoa katika mambo ya lagwa wala watoa? Basi tafuta kijana alim ambaye kwamba ana nia ya kusoma, kisha mchukue na umsomeshe. Leza kadhalika, tia azma katika ile, hata kama uwezi, si lazima, kwa sababu mujarrad yule bwana wewe utakuwa ni sababu ya ilmu yake. Lidhalika anapokuwa ananufaika na ile ilmu, na wewe manufaa yake utakuwa unayapata. Mafhumu ikhwan? Niwaulize kwanza before tuendelee, mnaelewa? Lakini hii na muhadhara ningetoa ningekuwa nazungumza mada, lakini kitabu tuendelee ama tubadilishe tuingie kwenye muhadhara? Eh? Mbona mjibishie tuendelee au turudi kwenye muhadhara? Barakallahu fik. As-sabr insha Allah, as-sabr. Allah kulipeni kila la khair. Qala na Sheikh akasema, watadhkuru qawlati laka ba'da hin idha haqqan biha yawman amilta. Na haya maneno ambayo kwamba nimekuelezea, wallahi utayakumbuka baada ya muda ikiwa utayafanyia kazi. Kama utakubali kuyafanyia haya maneno kazi, ipo siku utakuja kuyakumbuka. Wa inna ahmaltaha wa nabat, umesoma hapa Sheikh? Qala wa inna ahmaltaha, na kama utayapuuzia haya maneno na hizi nasaha, wa nabatta nushan, na hizi nusha ukaziweka nyuma, ukazipatia mgongo, ukazitupa nasaha hizi, wamilta ila hutamin qad jama'ta, na ukakimbilia katika yale mambo na zile kuni ambazo kwamba umezikusanya wewe, malaka kimbilia masala ya kidunia ikakushughulisha paka kuliko akhira. La sawfa ta'uddu min nadamin alaiha, utakuja kuuma vidole vako kwa majuto. Qala la sawfa ta'uddu min nadamin alaiha wama tughni nadamata in nadimta, na hayo majuto hayatakusaidia. Utakuwa katika wale watu ambao kwamba wanajilaumu nafsi zao kwa sababu haya maneno kuyafanyia kazi. Qala la sawfa ta'uddu min nadamin 'alayha wama tughni an-nadamatu in nadimta idha absarta sahbaka fi sama'in qad irtafa'u 'alayka wa qad safulta faraji'ha wa da'anka al-huwayna fama bilbut'i tudriku ma talabta. Sheikh endelea asema la sawfa ta'uddu min nadamin, kama utafanyia kazi hizi nasaha utakuja kujilaumu siku moja. Siku yenyewe ni gani? Idha absarta sahbaka fi samai, utapoona wale masahibu zako ambao ulikuwa nao ukicheza na wao, utapoona wako mbinguni, wako juu, kisha wewe ukao uko wapi? Uko chini, sababu kusoma. Siku moja niko na mwalimu wangu mmoja Mombasa, Sheikh Zaabidin, tuko pahali, Sheikh ameingia achukua pale baadhi ya mahitaji, tulivyotoka turudi kwenye gari, bwana mmoja akapita pale yauza mouse, ndizi. Bwana asema, Zain Abidin, mimi nimesoma na wewe bana, nimesoma na wewe Maganyakulo huko Markaz Tauhid, wewe ulikuwa uko. Sheikh asema wallahi mimi simfahamu huyu bwana. Bwana aliacha ilmu ambayo mimi niliacha bwana. Oh, mwenzio tayari ashakuwa mkubwa na ilmu yake Allah amemnyanyua, kisha wewe ukabaki pale pale. Lakini lau kama utashindwa, kwa sababu mimi nawaambia kuna watu sasa vijana, hizi nasaha kwa watu wazima, wallah jifunze ile masala ya kawaida, lakini kama una vijana hawa ndo wahimize, nenda kasifanyie kazi kwa vijana wako. Na wewe ndo baba, wallahi utaulizwa yawm al-qiyama. Katika haki ya baba kwa watoto wake ni kumpatia ilmu. Kama utaweza kuifanyia tatbiki, kawafundisha vijana wako. Mchukue kijana mpeleke asome. Na wewe kama kijana umeenda madrasa, umesoma, umeenda skuli, umeshindwa kusoma, basi mwangalie yule rafiki yako ulikuwa naye, msaidie katika kusoma, ili ujira wake na wewe upate, usikose fi dunia. Sisi tunasoma na tuna marafiki zetu waliacha kusoma wakaingia kutafuta maisha. Tumerudi ama tunarudi, tukirudi pengine si ndo tunaongea tuna hali nzuri kuliko wao.
Unampata mtu ana miaka 20 atafuta maisha ama 30 ama miaka 5 yupo katika, lakini nyumba ambayo kwamba ana renti na wewe ndo renti ile ile. Kama ameoa na wewe utaoa, kama uko na Honda na wewe basi uko na Honda. Lakini yeye aliacha kusoma, wewe uko na ilmu na maisha ambayo kwamba dunia ndo hii hii. Jiwekee tu time, jiwekee time, eka time fulani, time bana, hadha waqti wa rabbi, huu wakati wangu na Mola wangu. Lidhalika sema idha abtarta sahbaka fi sama'in, utapoona jamaa zako wako juu, wako juu, unawaangalia kwa kule, mashaallah sheikh, qad irtafa'u alayka wa qad safulta, wankuwa juu na wewe unkuwa chini. Faraji'ha wada anka alhuwaina, sasa uregee moyo wako na irejee ilmu na wacha uzembe. Fama bilbuti tudriku ma talabta, kwani kwa uzembe huwezi pata kitu ambacho kwamba unakitafuta. Kama utafuta ilmu ya man talaba alula sihra allayali tarumu alizz thumma tanamu layla yaghusu albahra man talaba alaali. Kama utafuta utukufu basi kesha usiku. Mradi wetu sisi talabatu ilm ni ilmu. Kama huwezi kuumia kwa ajili ya ilmu na huo ndo mradi wako. Wale mabosi najua wengi hapo mtakuwa mfanya kazi. Katika kazi yako na kila siku katika kampuni yako unakuwa unajituma kuangalia kitu gani utakileta, product gani utaifanya kuhakikisha kwamba kazi yako inaendelea. Alaysa kadhalika? Kila siku unatafuta njia za kufanya ili kukuza ile kazi yako. Sasa na mtu ambaye kwamba anasoma ilmu, Sheikh Bilal, unasoma ya juhudi. Wenye mali hawalali. Mtume asema manhutani la yashba. Manhut sisi leo tusema walafi. Mlafi ni mtu ambaye kwamba anapenda kula. Mtu anayependa kula ukweli unamwita vipi? Manhut, mtu ambaye kwamba anapenda kula. Watu wawili hawashibi. Talibul ilmi wa talibul mal, anayetafuta ilmu na anayetafuta mali. Lidhalika qal faraji'ha wa da'anka alhuwaina fama bilbuti tudriku ma talabta.